Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Fidel, nani umeweza kufika? Nana mama umeweza kumuita akafika mbio sana.
Nimepigia kijana wangu simu ndio maana amefika mahali yako tuweze kuonyesha vitu zote ambazo ziliweza kuchukuliwa.
Yeah. Fidel, nakumbuka huyu
Ah, huyu boy namkumbuka.
Mwenye alichukuanga vitu zako. Nasikia anakuwa mpaka bibi anasema. Anasema hii ni yako. Nyumba ndio hii, ndio ametuletea mtu.
Eh, nimefurahia sana kwanza. Acha niingie ndo nijue.
Si ndio?
Venye itakuwa.
Ndio tuweze kuiona vizuri. Na wao ndio walikuwa wamehusiana. Huyu kijana ameshinda kitu koroga. Hata Fidel kitu tulikuwa tunashangaa, ulituambia nyumba inafili kuwa imeisha mpaka
Ndio naangalia haijapakwa rangi. Nika haijaisha.
Si ndio nashangaa hata mimi ndio ulituambia nyumba imeisha.
Eh,
Hata na bibi yako alikwambia imeisha.
Aliniambia nyumba ishaisha. Ingia.
Mbona anasema aliambia nyumba imeisha? Na unasema eti nyumba imeisha.
Ya, hii ilikuwa tu lugha tu Tasha alikuwa nayo.
Na wakiongea na Tasha ulikuanga hapa?
Ah, mimi sikuanga hapo.
Ulikuanga wapi? Wakiongea hizo ma video call.
Ya, hizo mavideo kwa hata siku moja sijaikuwa.
Na unajua aje kama ni lugha?
Si ni lugha tu juu nyumba yenyewe bado haijaisha.
Nini? Ulikuwa wapi?
Unaweza jua kitu ni lugha kama hukuwa.
Na hakuwa. Na ulikuwa wapi? Juu mostly walikuwa wanaongea hata saa 6 usiku. Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa naambiwa tu walikuwa
Alikuwa hapo. Alikuanga hapo. Walikuwa anaishi na yeye.
Wewe ulikuwa unajuaje? Ulikuwa unakaa na sisi.
Mlikuwa mnaishingi hapo. Wewe vitu zako saizi ziko wapi?
Na si uliniambianga ulikuwa umempeleka kwako. Tena kwa mansion yangu.
Ah, hizo zilikuwa
Hata nimeona ni zile ngozi zake.
Kama ulikuwa unamdanganya.
Eh, si hata ni zile zake bado.
Kuna manguo zako naziona huko ni kama zimesha ulifua ukazianika.
Wanaishi huku na yeye na Natasha.
Eh?
Huyu kijana ni mkora huyu.
Aki.
Ana ukora mingi huyu.
Mbona unatudanganya sasa? Mbona unatuchanganya?
Unaishi wapi?
Hapa ndo ninaishi.
Na wakiongea video call ulikuwa wapi? Eh?
Zingine nilikuwa, zingine sikuwa.
Ona sasa.
Unaona ni mikora.
Niwaambia huyu mtu aongee ukweli.
Zingine nilikuwa, zingine sikuwa.
Ulikuwa unasikia unamwambia jana.
Kwani uko na bibi mwingine?
Kuna girlfriend side.
Niliwaambia huyu mtu hajawaambia vitu zote.
Na pesa za kijana wangu ama ulitoa wapi pesa za kuchukua girlfriend mwingine?
Ama huyo girlfriend ni huyu?
Hapana. Huyo ni mwingine.
Ako wapi? Nimemwekea kazi.
Wewe amepangiwa
Ameficha wapi? Daktari.
Na nani?
Daktari ndio anaweza tuambia ukweli.
Ngoja hapa. Ngoja. Nini?
Hebu sema.
Wewe umempangia nyumba kando.
Na pesa gani?
Si pesa za Natasha.
Yaani wewe una bibi wawili umekuwa koplo.
Na maneno.
Eh. Eh, bibi wawili. Mama Fidel nasikia. Eh, amekuwa koplo kwa wanawake.
Ah, sema ingine hujatuambia.
Yaani hiyo tu. Sina ingine tena.
Fidel, umesikia na kijana wangu?
So niulize, umekuwa na Tasha na umekuwa na nani mwingine?
Huyo anaitwa Nancy.
Nancy Njoroge. Ndio Njoroge.
Wewe unaitwa nani?
Basi.
Mbona hiyo jina mimi nishaisikia ama si huyu anaitwa Nancy?
Si mimi.
Daktari wako kuhusiana na huyu? Ukiangalia. Ama wanatukoroga.
Mimi niko na mzee wangu.
Mkoroga.
Eh? Wanatukoroga.
Mimi niko na mzee na mtoto. Huyu anasema sasa mara kuna girlfriend. Na huyu girlfriend wako kuna mtoto.
Ndio anatarajia kuwa na mtoto.
Unajuaje ni wako?
Unajuaje?
Eh, anajuaje ni wake daktari?
Na anajua uko na bibi ya Fidel.
Unajuaje ni wako?
Yes, anajua.
So ni kukula pesa tu anakula.
Wanajua
Kumaanisha mtoto si wako.
Brother Fidel, tunaweza sukuma tuweze kuingia ndani. Hizo mambo za magirlfriend sisi haituhusu. Ama ni aje daktari?
Kweli kabisa. Ai.
Si tupelekeni tujue kenye inatuhusu. Kenye si inatuhusu. Tufungulie juu ni wewe unaishi hapa. Hala?
Karibuni.
Atapita hapa. Fungua, wewe ndio unaishi hapa. Mimi nafungua kama nani?
Atafanyaje? Mama Fidel, unaweza ifunga. Ni huku?
Daktari, hii boma inakaa na maneno hii.
Sasa hii ndio nyumba.
Huyu ni Tasha.
Huyu ni Tasha.
Hey.
Ndio Tasha. Daktari. Angalia tu sasa vile umefanya Tasha.
Na kuna ubaya.
Kuna ubaya sasa binadamu.
Sasa kama mkusema ukweli, hamtaki kusema ukweli. Hamtaki kusema ukweli.
Ulishindwa kusema ukweli.
Sasa si ukweli wangu nishasema daktari.
Sasa daktari wetu tumemleta ndiye afanye mambo yake.
Angalia sasa.
Sasa nyinyi si mlikataa kusema kweli.
Fidel, unaona Tasha wako?
Hivi sasa daktari, hivi. Hivi.
Yeah.
Huyu ni sister yangu.
Shindwa kusema ukweli.
Ni sister yako.
Huyu ndio sister yako Natasha huyu. Angalia vile amekaa.
Hata hataki tu.
Mbuzi yenyewe.
Amekaa hivyo juu ya nini? Juu ya nini ama juu ya nani? Amekaa hivyo juu ya nani?
Juu ya nini ama juu ya nani kusema ukweli?
Amekaa hivyo juu ya nani?
Niseme tu kwa makosa yangu.
Na ya nani mwingine?
Na sister yake pia.
Muone sister yako venye amekaa. Na mama mlimwacha wapi?
Mama ako nyumbani amezidiwa. Kuwa mwenda wazimu hata havai nguo siku hizi. Nikataa nguo.
Mpaka useme ukweli.
Na bado
Anatembea uchi.
Nimemfungia kwa nyumba ndani.
Daktari.
Anatembea uchi. Baada hajatembea uchi.
Bado aje na kila kitu ndio hii sasa. Si ndio mlikuwa mnataka?
Sasa kama mtaki
Si ndio mlikuwa mnataka tafadhali angalau.
Title deed iko wapi?
Mrudisheni akuwe binadamu.
Huyu atulie hivyo hivyo kwanza. Daktari, Wacha kaa hivyo.
Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini?
Bado hatujajua mali zetu iko wapi.
Si nyumba ndio hii.
Wacha nyumba. Hiyo pesa ingine zingine ziko wapi?
Pesa zingine tunataka.
Kwani
Nyumba yako ndio hii.
Title deed.
Mmeonyeshana nyumba, ziko wapi pesa? Zenye ziko kwa bank. Huyu atatupeleka kwa bank. Sister yangu akiwa hivyo.
Sasa Daktari. Unaona ukirudisha Natasha kuwe Natasha. Ndio kuna
Juzi huku kumekuwa na mafundi. Huku kumekuwa na mafundi juzi.
Eh.
Nani aliwalipa?
Nani?
Wewe.
Hiyo ilikuwa ni pesa ilikuwa imebaki kwa M-Pesa.
Unaweza access bank account zake.
Ilibaki wapi?
Na mimi naona pale kuna michanga bado inataka
Hiyo ni pesa
Ilibaki wapi?
kuendelezwa.
Si kazi
Hiyo ni pesa
Unaona haijamalizwa Fidel.
Ilikuwa ni pesa ilikuwa nayo kwa M-Pesa.
M-Pesa.
Kwa M-Pesa.
M-Pesa ulikuwa na pesa ngapi?
Sina bank account.
M-Pesa ulikuwa na pesa ngapi?
500.
500 na
Shilingi 500.
500,000.
peke yake.
Eh, hapana.
Ukatumia yote.
Nimebakisha 200.
Kwa pesa zile zenye Kibideni alikuwa anatuma kutoka ng'ambo.
Na kwa bank kuna pesa.
Huyu ndiye anajua bank.
Pia wewe unajua.
ndiye ako na account.
Pia unajua.
Kama ulikuwa unaishi na sister yangu unajua.
Si mlikuwa kitu kimoja? Mlikuwa kitu kimoja?
Ndio tulikuwa kitu kimoja.
Na nilikuwa nikiwakopa pesa mnasema hamna pesa.
Sasa kama mlikuwa kitu kimoja, lazima mjue kila kitu. Nyinyi wawili. Si ati moja ndiye anajua moja hajui.
Iko wapi?
Basi wacha nitaangalia documents zingine kwa nyumba nikipata.
Hebu acha kutuchanganya akili. Ama Brother Fidel ama
Kuchanganya akili. Ah, hapana, hapana.
Wewe unaongea hivi.
Mnafeel hata
Sawa, basi wacha nitoe kila kitu kwa nyumba.
Huyu tunapiga, tumepiga, tunachoka.
Sawa, natoa kila kitu. Hapana.
Juu hebu tuambie kitu. Pia huyu anajua hiyo story.
Story gani?
Story bank Mimi sijui.
Huyu anajua mambo ya pesa.
Huyu anajua story ya bank.
Na huyu anatoroka toroka kwa nini?
Ah, mimi story ya pesa sijui.
Anajua?
Ah, huyo story ya bank tulimweka kando.
Sijui.
Tulimweka kando.
Unafunika yeye.
Daktari, hebu sema ukweli.
Oh, ati ya daktari.
Unafunika yeye.
Kumbe unajua daktari anasema ukweli.
Unafunika yeye.
Mimi sijui.
Unafunika yeye. Sawa.
Unajua daktari anasema ukweli ndio maana unasema anafunika yeye.
Nafunika yeye.
Tuambie ukweli, wacha
Fidel, unasikia mambo yote.
Nani alitoa pesa? Nani alitoa pesa kwa banka akakuwekea kwa M-Pesa?
Natasha.
Title deed iko wapi?
Title deed iko kwa nyumba.
Na nani alitoa pesa kwanza? Kwa hiyo nyumba tunaingia na wewe. Tunaenda hadi kwa hiyo nyumba, tuangalie nyumba ya Fidel venye iko.
Vile mnataka.
Ndio sasa hapo mambo ya mambo unashindwa kutuambia hapo mambo ya nini nini.
Vile mnataka kila
Tujulie huko ndani.
Documents zote nawapea leo. Yote yote. Mimi muniache tu niende zangu nikaishi maisha yangu.
Document tunapatia zote na pesa zile imebaki.
Kila kitu sitaki.
Hata hiyo pesa unasema nayo kwa M-Pesa naichukua.
Hata pesa ile ilibaki, hata iko kwa bank.
Nitopea, nitawacha mpaka hata simu.
Natasha.
Daktari. Utamfanya Natasha aje?
Si lazima mtuonyeshe kila kitu.
Mimi nimesema.
Hebu ngoja tusikie.
Mpaka kila kitu
Fidel.
Na tuhakikishe zinasoma jina ya ndugu.
Fidel. Hebu wewe Fidel, unataka Tasha bado?
Mimi story zake sitaki. Umesema utatuacha, si ndio? Ndio maisha yako. Utaenda Tasha?
Hapana, Tasha siendi naye.
Mbona wewe na yeye?
Na nani?
Unamwachia nani?
Ni bibi yako.
Si ulimchukua kutoka
Sasa ulimchukua.
Wewe ndio ulimchukua.
Wewe ndio umemchukua.
Wewe ndio ulimchukua.
Ama alikuwa ni nani?
Unamwachia nani sasa ukisema unamwacha?
Mimi usiniachie sister yangu akiwa hivyo.
Unasikia? Unasikia
Unaniachia sister yangu akiwa mzuri. Ni wewe ulifanya akakuwa.
Anasema unasikia yule anawika.
Wewe mwenyewe.
Anashangaa mbona unamwacha? Unamwachia nani Tasha?
Daktari. Usifanye.
Nafanya nini?
Uko tu na huruma.